Hello Tanzania, muda wa SUPAMZUKA Jackpot ndio huu sasa umewadia. Kama ulicheza Super 5 au ulicheza Tatu Mzuka, kaa tayari, muda wowote bahati inaweza kakudondokea, au sio? Karibu sana, mimi naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa na twende tukacheki namba ya bahati ya leo ni ipi?
5, 4, 3, 2, 1.
Kwa hiyo kama ulicheza 874, 478, 74, vyovyote vile katika Tatu Mzuka au katika Super 5, ujue tunakupigia simu muda si mrefu. Twende tukacheki mtu wa kwanza kabisa mwenye bahati. 3 WAIAT ni nani?
Halo?
Hello, habari.
Salama salama. Naongea na nani?
Mimi naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa, natokea SUPAMZUKA Jackpot.
Ndio.
Ehe, nazungumza na nani?
Niambie dada.
Ningependa nifahamu jina lako kwa sababu umebahatika kuingia kwenye SUPAMZUKA Jackpot jioni hii.
Iskariti Steven Kiyoyo.
Kiyoyo, unatokea wapi?
Mimi nipo Dar es Salaam Vingunguti.
Safi kabisa. Sasa Iskariti, hapa nakupa nafasi ya kuchagua vibao vitatu.
Ndio dada. Sawa dada.
Kwenye kila kibao kuna hela ambazo zitakuwa za kwako kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa kuna namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na namba 0.
Ndio.
Haya, tuanze. Kibao cha kwanza namba ngapi?
Namba 5.
Namba 5. Haya, twende tuone. Namba 5 bwana. Wow, umejishindia shilingi milioni 1.
Sawa, nashukuru.
Ehe, twende kibao cha pili.
Ndio, kibao cha pili. Kibao cha pili nipe namba 3 kama ilivyo Tatu Mzuka.
Hatari kabisa. Haya, namba 3. Bwana, umejishindia shilingi 500,000.
Sawa, nashukuru.
Haya, kibao cha mwisho
Kibao cha mwisho nipe namba 9.
namba 9. Sawa sawa. Haya, namba 9 pia umejishindia shilingi 500,000, kwa hiyo una jumla ya shilingi milioni 2.
Asante, nashukuru.
Hongera sana, utapigiwa simu kupewa maelekezo jinsi gani utapata pesa zako.
Haya, asante.
Haya bwana, mshindi wetu wa kwanza huyo bwana Iskariti kutoka Vingunguti kajishindia shilingi milioni 2. Twende tukaone mtu wa pili ni nani mwenye bahati. Na huyu si mwingine ni mwenye tiketi namba 4 TDGKB.
Halo?
Hello, habari?
Salamu za siku.
Salama kabisa. Mimi naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa, natokea SUPAMZUKA Jackpot.
Unatokea?
SUPAMZUKA Jackpot.
Ndio.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na Paulo Kwemeri.
Paulo.
Ndio.
Uko wapi Paulo?
Mbezi ya Kimara.
Safi kabisa. Sasa bwana Paulo, nikutaarifu tu kwamba umefanikiwa kuingia katika SUPAMZUKA Jackpot leo, na hapa nitakupa nafasi ya kuchagua vibao vitatu ambavyo kila kibao ndani yake kina pesa ambazo utajishindia. Sawa?
Sawa.
Ehe, sasa hapa kuna namba 1, namba 2, namba 4, namba 6, namba 7, 8 na namba 0.
Sawa sawa.
Ehe, haya niambie kibao cha kwanza namba ngapi yenye bahati kwako?
Bao cha kwanza namba 4.
Namba 4. Haya, Paulo, nikutaarifu tu kwamba namba 4 ni umejishindia shilingi 500,000.
Sawa sawa.
Haya, twende cha pili.
Cha pili namba 7.
Namba 7. Haya, Paulo, namba 7 bwana ina shilingi 500,000 pia. Mpaka sasa una milioni.
Umebakisha nafasi moja tu ya kibao kimoja ambacho ni namba 1, namba 2, namba 8 na namba 0 pamoja na namba 6. Aya, chagua kibao kimoja.
Namba 2.
Mbona umeteta? Mbona umeteta Paulo? Namba 2 pia umejishindia shilingi 500,000. Kwa hiyo hongera sana, una jumla ya shilingi 1,500,000 kutoka SUPAMZUKA Jackpot.
Asante, nashukuru.
Safi sana, hongera bwana.
Haya, asante.
Paulo kutoka Mbezi ameshajishindia shilingi 1,500,000. Amebaki mtu mmoja tu mwenye bahati na inawezekana kabisa ikawa ni wewe. Watanzania wengi tayari wameshajishindia mamilioni ya kutosha kupitia SUPAMZUKA Jackpot. Na kama uhamini hilo, twende tukatazame washindi wa wiki iliyopita wa SUPAMZUKA Jackpot.
Nilivyopigiwa simu nilifurahi kuambiwa na Mwanalisa kuwa nimeshinda. Nilirudia mara mbili mbili kumuuliza Mwanalisa ni kweli? Akanambia kweli umeshinda. Nikamwambia nitaipataje hela yangu? Akanambia utapigiwa simu. Kweli nimepigiwa simu nikatumiwa hela.
Sasa kuna kijana wangu kabla sijaanza kucheza akaniambia, mama cheza, mbona watu wanashinda? Kila siku watu wanatangazwa. Nikamwambia Isa, kijana wangu anaitwa Isa. Nikamwambia Isa bwana, hebu acha utani bwana. Akaniambia mama kweli cheza, nani watu wanapata. Nikimsikia Musa Hussein, kwa kweli nilikuwa najisikia faraja.
Mume wangu alikuwa hajui kama mimi nilikuwa nacheza Tatu Mzuka, lakini siku niliposhinda nikamwambia nimeshinda Tatu Mzuka pamoja na wewe pia utatumiwa hela. Alifurahi sana.
Mpaka sasa hivi tunagombana na mzee. Tueni madudu yenu bwana, hayo mnadanganywa tu, umeona? Nikamwambia subiri kwanza tuangalie. Kwa hiyo mimi nikaendelea kucheza mpaka leo hii nacheza.
Ushindi bila mipaka.
Haya, hongera kwao bwana kwa kujishindia mamilioni ya fedha. Na wewe pia waweza kufanya hivyo kwa kucheza Tatu Mzuka au Super Tano. Sasa twende tukamwone mtu wa mwisho kabisa leo mwenye bahati ya kujishindia mamilioni ambaye ni mwenye tiketi namba P5ILK2. P5ILK2.
Halo.
Hello, habari yako?
Salama salama, kwema?
Kwema kabisa. Mimi naitwa Yvonne Sherry Mona Lisa, natokea SUPAMZUKA Jackpot.
Ndio.
Nazungumza na nani mwenzangu?
Unazungumza na Godfrey Ongole.
Ah, Godfrey, jina zuri sana hili. Uko wapi Godfrey?
Mimi naishi Dar es Salaam hapo maeneo ya Kipawa.
Kipawa. Unajishughulisha na nini Godfrey?
Najishughulisha na kazi ya magari.
Aha.
Na magari.
Safi kabisa. Sasa Godfrey, nitakupa nafasi ya kuchagua vibao vitatu.
Ndio.
Namba ambazo zimebaki ni namba 1, namba 6,
1 na 6.
8
Ndio.
na namba 0. Nichagulie kibao cha kwanza.
Namba 6.
Wala hujapepesa, yani namba 6 moja kwa moja. Haya, namba 6 Godfrey, umejishindia shilingi 500,000.
Ndio.
Hongera sana, una nafasi mbili za mwisho. Namba ngapi nifunue?
1.
Sawa sawa. Haya, namba 1. Namba 1 Godfrey bwana, kuna 500,000 tena nyingine. Hongera. Kwa hiyo mpaka sasa una milioni.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, kati ya namba 8 na namba 0, nichagulie namba 1 tu ambayo itakuwa ya mwisho kabisa.
Namba 0.
Namba 0. Hey, watu wanaiogopaga hii Godfrey. Haya. Bwana, Godfrey.
Naam, naam, naam.
Namba 0 bwana ilikuwa ina milioni 1.
Asante sana.
Kwa hiyo umejishindia jumla ya shilingi milioni 2. Hongera sana Godfrey.
Asante sana.
Sawa sawa. Bwana Godfrey ameondoka na shilingi milioni 2 pesa taslimu za Kitanzania ndani ya SUPAMZUKA Jackpot jioni ya leo. Shukran sana kwa kuwa nasi. Lakini ingekuwaje kama Godfrey angefungua kibao namba 8? Mimi mwenyewe natamani kujua kuna nini humu ndani. Wewe je? 500,000. Godfrey amelamba dume la nguvu sana. Bwana, uwe na siku njema. Bye bye.
Ushindi bila mipaka.